Amina.
Amen.
Soma mstari wa 3, mstari wa 4. Tuko hapo Zaburi ya 20 mstari wa 3.
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Yes.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Yes, Lord. Enda 4 na 6.
Na tushangilie wokovu wako. Kwa jina la Mungu wetu tuziweke bendera zetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amuokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume.
Amen. Fungua kinywa chako tu umshukuru Mungu, manake Bwana ameshatujibu. Manake tunapokea kutoka rohoni, alafu inakuja physically. Hata kama haijaonekana, lakini hivyo ndo amesema ya kwamba anatujibu. Haleluya.
Amen.
Na yeye kujibu kwake huwa anajibu namna gani? Anaweza jibu sasa, anaweza jibu kesho, anaweza jibu kwa wiki, kwa mwezi, hata kwa zaidi, lakini yeye amejibu.
Amen.
Kwa hivyo yale mahitaji ambayo yanakusumbua hivi sasa yapokee kwa imani, kwa shukrani.
Amen.
Bwana ni asante. Asante kwa kuwa umerika mazaka tarabazia.
Baba, katika jina la Yesu ninasema ni asante, maana wewe umezikumbuka dhabihu zetu, umezikumbuka sadaka zetu zote.
Londoro kandarabase kataraboshe tereka. Lodora kandarabazindire karabshokaya. Rere torobose keterebekia.
Bwana wa mabwana, nachokitaka ni kwamba utujalie kadri ya haja ya mioyo yetu.
Honda la kundarabazia. Shendere kondorobosi katarabakwa.
Bwana wa mabwana, tukaone kuushangilia wokovu wako.
Shakarabala kundarabazai. Rondo rakandarabazia.
Jina la Mungu wetu tunazitweka bendera zetu.
Asante Bwana, asante Jehova Jireh.
Bwana wa mabwana, tunakuhimidi na hata tunakuabudu, maana wewe ni Mungu hakika wa ajabu, unazijua njia zetu.
Asante kwa ukuu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa utembezi wako, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa kutukumbuka.
Bwana Yesu, ninakuhimidi asubuhi ya leo, ninakuinua asubuhi ya leo, maana neno lako ni kweli Bwana, umezikumbuka dhabihu zetu, umezikumbuka sadaka zetu, umekumbuka matendo yetu, umezikumbuka njia zetu.
Yesu umetukumbuka, tunasema asante. Yesu umetutembelea, tunasema asante. Yesu umetushindia, tunasema asante.
Ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu wa ajabu.
Yesu umetupigania, tunasema asante. Yesu tunasema asante.
Asante mwana wa Mungu, ninakuhimidi na kuinua Bwana, ninakutukuza ee Mungu wa mbinguni, maana umezikumbuka sadaka zetu, umeyakumbuka matendo yetu Bwana.
Asante Bwana, asante Jehova Jireh, asante kwa ukuu wako, asante kwa utetezi wako, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante kwa ushindi wako Bwana.
Bwana wa mabwana, ni asante Bwana, maana unatakabali hata dhabihu zetu.
Haleluya. Rebo shekerekanda lodo la kanda la bozaya oh la kanda la bazaya.
Dhabihu zetu unazijua, mioyo yetu inaijua, maana mioyo yetu ndiyo dhabihu iliyo hai.
Haleluya. Oro boshendereka la mole kanda la bazia oro bosheketerebekia lodo kanda la bazaya lando la kanda la bazia ema ilode kanda la bazia Jehova kanda la boza lodo kanda la bazai lendo ya kanda la bazia shikarabalola tia biaka.
Bwana wa mabwana, tuko mbele yako asubuhi ya leo, tunahitaji ee Mungu wa mbinguni nguvu za kukusifu, ni kwa sababu umekutana na mahitaji yetu. Bwana wa mabwana, ninakuhimidi, ninakuinua, ninakushukuru ni kwa sababu ya kila jambo njema nalokusudia maishani mwetu.
Yesu wetu asante. Jehova ni asante.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Jehova Jireh, asante Roho Mtakatifu, asante kwa ukuu wako, asante kwa utetezi wako.
We bless you this morning, oh Lord. We honor you this morning, oh Lord. We declare your name this morning, oh Lord.
Ribo shendele kanda raboza, rido ya kanda rabaza, rabashakata rabakondo roboza, lando ya kanda rabasikitirika.
We lift you up this morning, oh Lord, because of what you are and what you have done in our life. We lift you up, dear Lord.
Bwana Yesu ni asante, Jehova Jireh ni asante.
We lift you up, oh Master Jesus.
Chapcha Bwana, chapcha mwana Mungu, chapcha kwa kuninjiraibu, kwaninjiraibu Bwana, kwaninjiraibu, kwaninjiraibu mwana Mungu, kwaninjiraibu, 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 kwaninjiraibu.
We honor you, oh God, Lord Almighty, because there is no one be what we are, oh Lord. We have you, Almighty Father, Lord of Lords, the King of Kings, we pour our lives unto you. I pray, my Father, my God, also upon our lives, that Lord, we may continue to feel thy presence and time of the life, to hear from you all the days of our life.
Umeondoa aibu Bwana, nimekupa asante, nimekupa asante, morona nyinda yaka. Oh my Lord, Kandarabasa.
We worship you and we adore you, because you are worthy, Never return unto you void.
Oh my Lord. Ikamasaka Letoria kandarabazia.
Your word will accomplish your purpose.
Mandara kondorobazai.
This morning, dear Lord, you have spoken unto us.
Oh my God. Radoria kandarabazia.
Oh, our Father and our God, we lift you up.
Shete kondorobozia. Robolo kondoroboza.
We decorate your name because your word will never return to you voidly.
Rabasheke terebekia. Dodoro kandarabaza. Oh my God.
We worship you.
Hallelujah.
We adore thee. Tupe Bwana kushangilia wokovu wako, tupe Bwana kushangilia maisha, tupe nguvu ya kutweka bendera zetu, tupe nguvu e Mungu wetu, maana tunajua kwamba wewe unautuokoa Bwana wa mabwana katika kila jambo, jinsi ulivyomwokoa Masihi wako.
Ndio Bwana. Tupe kushangilia Bwana. Ndio Bwana. Hallelujah.
Ninaamini yale yote uliyetendea Yesu ni kwamba Mungu wa mbinguni utayatenda, maana tuko ndani ya Yesu, na ninaamini hautaweza kutuacha tuonekane mayatima.
Yes. Yes, Lord.
Bwana wa mabwana, ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo umetukumbuka kwa njia ya undani, umetukumbuka kwa njia ya upana, na ndiposa Bwana siku ya leo na asubuhi ya leo tuko mbele yako Bwana, tukaliona neno lako likitimia katika kila mmoja, katika nyumba ya kila mmoja, katika kazi ya mikono yetu, tukauone ukuu wako Bwana.
Bwana.
Yote ni kwa sifa na utukufu wa jina lako.
Tuombe kwa ajili ya wagonjwa wote wale wako manyumbani, mahospitali. Yaani Mungu atume uponyaji wake, Mungu aseme neno. Kama unamjua mtu utamtaja, kama unamjua mtu mgonjwa, yule mtumishi wa Soul Harvest ya Basi tuombe kwa ajili ya wagonjwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba kwa ajili ya wagonjwa walio manyumbani.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa sababu Yesu ulikuja ili tukapone kimwili na hata kiroho.
Rabo leka maseka taraboshaya. Tunakupa asante kwa ajili ya mtumishi wa Soul Harvest.
Bwana, ulileta uponyaji wa kila namna.
Bwana, umetenda Jehova Jireh katika jina la Yesu.
Bwana, ulileta uponyaji katika kila eneo.
Bwana Yesu, ukaachilie uamsho wako katika jina la Yesu.
Ninakutukuza, ninakuinua ni kwa sababu wewe ni mponyaji.
Nguvu zako za kipekee katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu uliye na uwezo wa kuponya.
Kanda la kondo roboze tarakuya ledo ya kanda rabazeke tere korobosha rado ya kanda rabazeke terebeka.
Bwana wa mabwana, nakusihi kwa rehema zako ukatuponye, e Mungu wa mbinguni.
Utembezi wako nyumba nyumba, e mfalme uishiye milele.
Ponya njia zetu Bwana wa Mungu, ponya njia zetu Bwana wa Mungu, ponya Bwana, ponya, ponya Bwana katika kila hospitali tembea, e Mungu wa mbinguni, mkono wako uponyaji ndani ya kila hospitali Bwana wa mabwana, hasa wale waliolazwa vitandani, tuma uponyaji wako juu ya maisha yao, natuma uponyaji wako juu ya nyumba zao Bwana wa mabwana, ukawaguze na hata ukawaponya.
Utembezi wako ukatembee, kupitia damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo. Rido ya kanda rabazia, wale walio hospitalini Jehova, redo ya kanda rabazia katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba kwa ajili ya wale wameenda kujifungua, tunasimamisha huo mpango wa operation operation ya discharge katika jina la Yesu. Oh my God, kanda rabazia lobo seketerebekia oh ria ria robole kanda rabazia shanda la kondo robosai mendo ria kanda rabazia rido ria kanda rabazai.
Wewe ni Mungu wa uponyaji, wewe ni Mungu wa ukombozi. Bwana, ugonjwa si sehemu ya watu wako, ugonjwa si sehemu ya kila mtu. Bwana mabwana, mpango wako ni kwamba tukapone, tukapone, tukahifadhiwe.
Takataka zote zichomeke, nguvu zote zichomeke, vita vyote vichomeke, ya magonjwa ijiteketee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Ninakutukuza ee Mungu wa mbinguni, maana ninaamini kwamba mkono wako uponyaji utashuka ndani ya hospitali ya Moi, utashuka ndani ya hospitali ya Vesu na mahospitali yote iko ndani ya kaunti ya Taita Taveta.
Oh my God, redoria kanda rabazia.
Uponyaji wako Bwana utawafikia mahospitali yote katika taifa hili.
Tunaomba kwa ajili ya roho za wazimu zikashindwe katika jina la Yesu.
Bwana wa mabwana, mkono wako uponyaji utawatembelea wale walio manyumbani, waliolemewa na wale waliolazwa ndani ya wodi.
Oh my God, kanda rabazia robo kanda rabazia madoria kanda rabazai redoria kanda.
Bwana wa mabwana, neno lako ambaye lina uwezo litawagusa na hata kuwaponya.
Oh my Lord, hallelujah.
Ninaamini wewe ni Mungu unayewazia mambo mema.
Rosaria kanda rabazia, hallelujah.
Hivyo asubuhi ya leo, Mungu wa mbinguni, mkono wako ukawafikie ndani ya mahospitali, mkono wako ukawainue ndani ya vitanda vyao, mkono wako ukawafikie wakiwa manyumbani katika ugonjwa wao wote, Bwana ukawainue, maana wewe ni Mungu uliye na uwezo wa kuponya, na wala wewe ni Mungu ambaye unajaa uponyaji. Wewe si Mungu wa magonjwa. Neno lako nasema hautaweka magonjwa na maradhi yale yaliyokuwa Misri katikati ya watu wako, wale walio ndani ya hospitali ya Moi, Voi, wale walio Vesu na Taveta na mahospitali yote inayopatikana ndani ya kaunti zote 47. Bwana wa mabwana, naamini magonjwa yote unayajua na kila unaopitia wanajua. Ukanyoshe mkono wako ndani ya mahospitali hayo na ukawainua watu wako na kuwaponya kwa utukufu wa jina lako. Wala si Kenya tu, ee Mungu wa mbinguni, bara lote la Afrika, kila hospitali utembezi wako na uponyaji wako ukapatikana. Ulimwengu wote, Mungu wangu na Bwana wangu, mahali ambaye watu wako wamelemewa katika dunia hii, maana ni wewe uliyeziumba mbingu na nchi, kila jambo lolote linaloendelea katika dunia hii unayejua.
Kila hospitali iliyo mbali na karibu unaijua. Kila magonjwa na kila wagonjwa ambayo wengine hawezi kujitambua unawajua. Kila maumivu Bwana unayajua, maana wewe ni Mungu unayajua kila kitu. Naomba mkono wako ukawe juu ya maisha yao, na ukawatangazia uponyaji wako, na ukawainue, na ukampe kila mgonjwa aliyelemewa kuinuka na kurudia shughuli zake za kila siku. Bwana, kwa wale ambao utakwenda kuwaponya, wale ambao tunawajua na wale ambao hatujui, sifa zikakurudie, maana wewe ni Mungu uliye na mpango wa kutuponya kimwili, kiroho na hata kiafya. Mpango wako ni kwamba tukafanikiwe kifedha, kimali na hata kiafya. Enenda ukaponye kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu wa mbinguni.
Asante Baba.
Asante Bwana wa mabwana.
Baba wa mbinguni, nakabidhi kila mmoja mikononi mwako. Nakabidhi miji iliyowachwa mikononi mwako. Jeshi lako la ulinzi likaweze kushuka na utetezi. Bwana, ukionekana na ukitenda. Wacha tusionekane, ila wewe ukaweze kuonekana. Tunaomba kupungua na wewe ukaweze kuongezeka. Nguvu zako za kipekee